Sasa nimeona fitina, mama ambaye amechaguliwa hapa kama seneta wetu ametulet down. Unaongea hata kuhusu investment ya mtu. Baadaye tufurahie governor Sam Mboro akifungua hiyo hoteli ambayo anafungua hapa Nakuru, kwa sababu itaajiri watoto wetu. Ni kweli au si kweli? Sitaajiri watoto wetu, sitafanya Nakuru ikue hiyo. Sasa mtu anaingilia hata personal property. Ukiwa iona mtu ana discuss mali ya mtu, huyo mtu ni evil na hata hadeserve kukuwa kiongozi wetu. Kwa hivyo senator tunamgojea sana, tumuonyeshe vile uchaguzi itakuwa ikienda 2027, na najua tutamwaibisha. Tutamwaibisha ama tutamwaibisha? Huyo tunapeleka nyumbani na tunapata seneta mzuri ambaye atakuwa anapigania kaunti yetu ipate rasilimali zaidi na ipate pesa zaidi za kufanya maendeleo.
Gavana wako hapa akituambia ujumbe ya gavana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Gikaria, seneta wetu mtarajiwa, MCA wetu Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Ndwale, Mheshimiwa Geru ambao wako hapa, viongozi wote, harambee!
Tuta.
Harambee!
Tuta.
Unajua, nimesikia kila mtu amekuja hapa amesema nyinyi ni watu wa maana sana.
Haya, tunyamazeni tumsikize.
Nataka kuambia kwa nini nyinyi ni watu wa maana. Hii uchaguzi ya UDM najua ilifanywa mara mbili. Ya kwanza tulifanya tukaambiwa viwango havijaingiana vizuri. Ya pili ikabidi turudie ili tuweze kupata ushindani ambao president angefurahia. Baada hapo tukaingia katika uchaguzi, na tuliingia katika uchaguzi 11 constituencies. 11 constituencies. Aha, wacha tuletee wengine ndio munisikie. Tukaingia 11 constituencies kutoka Kuresoi North, Kuresoi South, tukaenda Rongai, tukaingia Naivasha, Gilgil, Moro, Njoro, Bahati na kila mahali. 11 constituencies. Lakini sasa ya ajabu ni kwamba Nakuru Town East tukiongozwa na mheshimiwa wetu Mheshimiwa David Gikaria wakiwa na Mau patron wetu, sisi tulikuwa number 1. Mnajua hivyo? Nyinyi ndio mlikuwa number 1. Hebu jipigieni makofi mazuri. Na gavana amenituma hapa niwaambie asanteni sana na niwaletee salamu zake. Mnazipokea salamu za gavana? Mnapenda gavana wetu? Gavana wetu wako sawa ama hayuko sawa? Gavana ni fire au si fire? Lakini I saw Mheshimiwa Gikaria vile huwa anapigania. Unajua mheshimiwa huwa anapenda watu sana. Anapigania wananchi wa kawaida. Na amekuwa akipigania wananchi wa kawaida hiyo miaka ambayo amekuwa akitutumikia kama kansla na kama pia MP wetu. Na sasa watu wa Nakuru Town East, itakuwa ni makosa makubwa sana kama sisi watu ambao ni wa nyumbani, kama tutaunga mheshimiwa wetu Gikaria mkono. Tutaunga mheshimiwa Gikaria mkono aende Senate. Mheshimiwa Gikaria ako sawa ama hayuko sawa? Ni fire au si fire? Sasa Mheshimiwa Gikaria, sisi tumejitolea, sisi ndio jeshi lako, tukiwa na hawa viongozi, we are going to help you ukuwe seneta wetu, kwa sababu tumekuwa na shida. Governor Susan Kihika ni alijielewa sana ama alielewa sana kazi ya senate. Mliwahi ona Governor Susan Kihika akisumbua yule governor ambaye alikuwa akiwa senator? Mliwahi muona akimfanyia fitina? Ninajua Fadhili ameongea hapa kuhusu mambo ya PGH. Ameongea kuhusu mambo ya maendeleo. Na mimi nataka kuambia kama waziri wa trade ambaye anasimamia mambo ya biashara, mimi nimeona mambo mengi. Sasa hivi vile ambavyo tunaongea na nyinyi, President Ruto wakiwa na governor wetu, President Ruto wakiwa na governor wetu kwa Department of Trade wameweka 3 billion. Kutoka Kuresoi tunajenga soko South na North. Tukienda Rongai tunajenga soko pale Rongai Town na pale pia Nyamamili ama Kiboroni. Ukienda mahali kunaitwa Njoro hapo Kihingo tunajenga soko. Tunajenga soko pia huko. Tunajenga soko pia pande ya pale panaitwa Elburgon. Tunajenga soko pia pale Kamara. Tunajenga soko hapa Gilgil. Tunajenga soko pia huko Naivasha. Kwanza juzi tu last week but one nilikuwa ku launch soko ya 262 million pale Mai Mahiu. Governor Wetu Susan Kihika ametupigania, tumepata miradi mizuri mizuri. Saa hii kabla tukuje hapa, tumetoka pale Bondeni, tunajenga Ziwani Modern Bus Park ambayo ita change mambo ya Bondeni forever, Kivumbini, Flamingo. Nyinyi mtakuwa ni watu ambao mnaheshimiwa sana. Wala mama ambao mnapika chakula pale pengine na mngetaka saa kuingia katika mainstream market, nyinyi mtaingia hapo saa mlikuwa mnafanya kazi hapo kwa stage. Nyinyi ndio mtakuwa mnafanya, mnauza soda pale. Nyinyi ndio watu wa Bondeni kwanza, na sina shida na wale wengine, ni watu ambao wanajua kupika sana. Ukienda katika sherehe zao utakuta vile ambavyo wanapika vizuri sana. Hiyo talent yenu muilete hapo stage, tupikie madereva, tupikie conductors, tupikie wale watu ambao watakuwa wanafanya katika hiyo stage. Kwa hivyo governor anafanya kazi na tumeweka katika mitandao yetu saizi. Hata mkitoka hapa ama mkifungua simu yenu mtaona ile kazi ambayo governor anafanya. Kwa hivyo wale watu ambao wanatembea tembea huko wakisema governor hafanyi kazi, governor anafanya kazi vizuri. Ukiangalia tumezungukwa na 8 counties ambazo ni kutoka pale Baringo, Kericho, Laikipia, Nyandarua, uende hadi pale Kiambu, Kajiado na wapi kwingine. Hapo hizi kaunti zote ukiangalia investment yao kwa mambo ya afya utakuta Nakuru Town. Utakuta hapa Nakuru County ndio governor ameinvest vizuri kwa mambo ya afya. No wonder hii medical yetu ama hii PGH ambao huwa mnaita penda kuita medical ina serve 6 million people every year. Last year tuliserve 6 million people. Mnajua Nakuru mko watu wangapi? Nakuru tuko na population ya only 2.5 million. Lakini tuna serve 6 million people. Hii inamaanisha tunapata strain kwa sababu ukienda Nyandarua, juzi nilikuwa nimepewa wadhifa wa kuwa kaimu waziri wa afya. Nikatembea pale katika PGH pale katika section ya mambo ya kansa. Nilienda hapo kuongea na mzee mmoja akaniambia yeye ametoka Nyeri, amekuja katika matibabu ya kansa, kutibiwa hapa kansa kutoka Nyeri. Mwingine akaniambia ametoka Kisii. Mwingine akaniambia ametoka kule Eldoret. Inamaanisha hiyo hospitali yetu inatumikia watu wengi zaidi. Na tunashukuru sana gavana wetu kwa sababu anazidi kufacilitate hiyo hospitali, kila mwaka anaipea pesa na saizi anamaliza trauma center kupitia uhusiano wake mzuri na president. Hiyo trauma center ambayo imekuwa hapo since wakati wa Kibaki, sasa gavana wetu anaimaliza, ndio watu wakipata ajali katika hii barabara yetu tunaweka watu wetu pale, tunaweza kutibu watu wetu. Kwa hivyo gavana wetu anafanya kazi ama hafanyi kazi? Anafanya kazi ama anafanya kazi? We Lea, gavana anafanya kazi ama hafanyi kazi? Sawa sawa, tunashukuru sana kwa sababu tukizidi kusaidia gavana wetu na kumsupport, come 2027 more will be done. Na hii barabara ya Mau Narok, Mau Summit na pia Rironi itawasaidia sana watu wa Nakuru, na mjitayarishe kwa sababu opportunities mingi zinakuja.
Rironi.
Vijana wetu ambao mnalia hamna kazi, Mheshimiwa Gikaria amekuwa akipigania kwa sababu tunaenda hiyo komiti. Vijana wetu, barabara ikifika Nakuru,
Nalema. Hebu niangalie kwa finance bill.
barabara ikifika hapa Nakuru, Mheshimiwa Gikaria na governor wamesema vijana wetu ndio watakaopewa kazi ya kufanya hii kazi ya barabara, na itakuwa for whole year.
Ni nini wanalalamikia sana? Yeah?
Hiyo iko sawa? Kwa hivyo mjiandae, kazi itakuwa mingi. Ingine ni kitu inaitwa Governors Cup.
Si nimefanya nini? Nimefanya.
Kuanzia Saturday coming week, sisi wote tunafanya kongamano kubwa sana pale stadium, tunaenda ku launch Governors Cup. Na hiyo Governors Cup nataka wale ambao vijana wako hapa, wamama, wasichana, haibagui, hata wazee, kutakuwa na timu ya wazee. Tunataka tuende pale sisi wote pale Afraha Stadium tuweze ku launch Governors Cup on Saturday next week. Na ninataka mkiingia hiyo stadium muone ile kazi governor anafanya pale.
Check one two.
Nilikuwa nasikia watu wakisema ati hiyo stadium imekufa. Lakini nataka kuambia ukweli ni kwamba stadium Okay. Stadium yetu iko sawa kweli? Okay, stadium yetu bado inafanya nini? Inaendelea. Pande hii ukiangalia wale ambao pande ya Lake Lorenzo na pia pande ya Freehold, utaona kuna kitu inaendelea, kuna chuma zinainuka pale. Kwa hivyo wale ambao wanatembea wakisema stadium yetu haifanyiwi kazi ama haiendelei, stadium yetu inaendelea, na in the coming few months sisi wote tutaenda pale kuifungua officially, but on Saturday coming Nawaalika nyinyi wote pale, gavana amewaalika pale, mkuje tu launch Governor's Cup ambayo itafanywa katika muda wa mwezi 3 hivi ama mwezi 4, na mshindi atapewa 1 million Kenya shillings. Watu wa Nakuru East, mtaweza hiyo? Mtachukua hiyo pesa?